Gloria Orwoba, tunakwambia wachana na Raymond Omollo vile matako zimeachana. Wachana na yeye na umheshimu vile unaheshimu sura yako wakati unaenda kupaka makeup. Umheshimu wewe. Gloria Orwoba, shame on you. Wacha kupiga pigia Raymond Omollo simu za usiku, kwani unamtaka? Pigia ule mzee wako wa Ghana mwenye ulizaa na yeye. Wachana Raymond Omollo, wachana na yeye, eh? Hata yeye hawezi kutaka masimu za usiku, si saa 5 simu, si saa 6 simu, si saa 7 simu, kijana mwenyewe atalala, eh? Na ukiangalia mwenye anapigia Raymond Omollo simu ni mzee, nyanya mzee, eh? Mwenye hata hakuna mwenye anaweza simama mtongoze.
Gloria Orwoba ni msichana mdogo, ndugu yangu.
Orwoba msichana mdogo wapi? Na hata ukiangalia ile sura ishachapa, eh, ule nyanya mzee. Ukiangalia matiti na matiti kubwa kama fenesi za Uganda, eh? Ukiangalia matako zimejaa tu maji. Utatuambia nini? Huyo Gloria Orwoba tunakwambia wachana na Raymond Omollo vile matako zimeachana. Wachana na yeye na umheshimu vile unaheshimu sura yako wakati unaenda kupaka makeup. Umheshimu wewe. Tunakwambia utaheshimu Raymond Omollo. Raymond Omollo si rika yako. We ni nyanya mzee. Fuata wazee. Wewe unanuka harufu ya uzee. Unanuka harufu ya uzee, maana we ni mzee. We ni nyanya mzee, unanuka harufu ya uzee. Wachana na Raymond Omollo. Tunakuambia hivi. Haitabaki ati kila saa ati sasa saa hii ukimaliza Raymond Omollo nani mwingine unaendea? Tena mwingine utaendea ni nani? Kumaanisha wewe umekuwa ule shetani. Wakati Lucifer alifukuzwa mbinguni, alianguka na malaika zake. Sasa unafikiri utaanguka na Raymond Omollo? Uanguki na yeye. Anguka peke yako na mashida zako. Na kikuramba, rudi kwa bwana yako. Toka enda Ghana huko. Wacha kuja kwanza kusumbua watu wenyewe hapa Kenya. Gloria Orwoba, nimekuona umekuwa kwa interview kwa Obinna Show. Mimi wacha nikwambie Gloria Orwoba, heshimu Raymond Omollo vile unaheshimu hiyo uso wako, hauwezi kutembea bila kupaka makeup. Usifikiri Raymond Omollo yeye ni mzee kama mzee wako huyo wa Ghana wa miaka 85. Raymond Omollo ni kijana mdogo sana, na mimi nashangaa sana wewe, kwa sababu kiburi chako kimekufanya umeimpichiwa, umetolewa katika uongozi wa Senate. Sasa saa hii unaonea Raymond Omollo wivu, unaanza kwenda kumuongelea kwa Obinna Show vibaya. Wacha nikwambie Gloria Orwoba, mimi nakwambia kutoka leo, wewe unafikiri ati sasa uko na urembo wote? Hakuna urembo uko nao wewe. Hata ukiangalia, hata mimi peke yangu hata siwezi kukutongoza wewe. Ni nyanya mzee, uko na sura ya nyanya mzee. Hata unajaribu kupaka lips, unapaka lipstick, unapaka sijui upake ya red, sijui upake ya blue ndio uweze kuonekana. Mimi nakwambia Gloria Orwoba, wachana na Raymond Omollo, wachana na yeye. Wewe usikuje kudanganya Wakenya ati unaenda pale kwa mtandao unaenda kwenda kusema ati wewe kama si wewe Raymond Omollo angefika mahali amekuwa. Kwanza hata huyo Raymond wa Kisumu ulikuwa unasema ni wale mabwana zako wenye ulikuwa ukilala na hao huko. Wacha kuwekelea Raymond Omollo hiyo maneno namwekelea. Wacha nikuambie Gloria Orwoba, ulishashindwa na ukatupwa nje. Enda rudi Ghana kwa huyo mzee wako wa miaka 85, huyo rais wa Ghana. Wachane na Raymond Omollo. Wachana na yeye vile matako zimeachana. Mimi nakuambia kutoka leo, hata kama mimi si supporter of Raymond Omollo, imeniuma vile nimeona hiyo interview, ninashangaa huyu nyanya mzee, kwa sababu kiburi chako kimekufanya umetolewa ndani ya UDA. Sasa ukaenda ukajaribu kwenda kufanya kipindi ya kujifunga minyororo, ya kutaka kupiga askari kofi, ukaona hiyo bado haijatosha. Saa hii sasa ati unaenda kwa Obinna Show kwenda kuchomea kijana mdogo mchapakazi, kijana mwenye anaheshimu mpaka rais. Wewe kiburi chako ndio kilifanya ukafukuzwa. Mimi nakwambia, wacha nikwambie, usijaribu kwenda kunyoshea Raymond Omollo kidole. Mimi nakwambia na nakwambia kutoka leo, rudi Ghana kwa mzee wako wa miaka 85. Wachana na vijana wa Kenya. Hii mambo unakuja kuanza kusema sijui rais alinipigia simu, sijui Raymond. Wacha nikwambie, Raymond Omollo vile anafanya kazi ndiposa Rais Ruto anampenda na anampenda kwa uchapaji kazi wake. Kwa hivyo mimi nakwambia Gloria Orwoba, wewe ni nyanya mzee, una sura ya nyanya mzee, uko na sura ya uzee. Hata unajaribu kupaka lipstick, unajaribu kupaka makeup irudi, lakini imekataa. Siwezi kosea nikisema ule mwimbaji alisema hata upake poda sura imekataa, Mara uzee unakuja, hata upake lipstick, upake makeup, sura ishakataa, uzee unakuja. Kwa hivyo mimi nakwambia Gloria Orwoba, heshimu, heshimu Raymond Omollo. Raymond Omollo si rika yako. Raymond Omollo ni kijana mdogo sana. Raymond Omollo, usijaribu kuharibia Raymond Omollo jina. Hiyo mimi nakuonya na nakuonya kutoka leo. Ulishashindwa na kazi, rudi, rudi Ghana.
Gloria Orwoba alisema bila yeye Raymond Omollo angepewa PS. Alisema pia Raymond Omollo ni kijana ameokotwa Kisumu, ndio maana anaitwa Raymond Kisumu.
Wacha nikwambie, hakuna mwenye anaitwa Raymond Kisumu, ni Raymond Omollo.
Unapi kusema?
Yeye wa Kisumu ni wale alikuwa analala nao kwa street. Awachane na Raymond Omollo, aende kwa Raymond Kisumu wenye alikuwa analala kwa vibanda kwa street.
Gloria Orwoba.
Awache kuharibia kijana wenyewe jina. Huyu ni kijana mdogo mchapakazi, kijana mwenye hata rais anampenda, hata Wakenya wanampenda. Anataka kuja kumharibia jina. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Raymond Omollo, wacha hata vile analia ushiki simu zake, usishike. Usishike, hata mblacklist, hata toa namba zake hapo. Hakuna vile nyanya. Gloria Orwoba, shame on you. Wacha kupiga pigia Raymond Omollo simu za usiku, kwani unamtaka? Pigia ule mzee wako wa Ghana mwenye ulizaa na yeye. Wachana Raymond Omollo, wachana na yeye. Hata yeye hawezi kutaka masimu za usiku, si saa 5 simu, si saa 6 simu, si saa 7 simu, kijana mwenyewe atalala. Na ukiangalia mwenye anapigia Raymond Omollo simu ni mzee, nyanya mzee. Mwenye hata hakuna mwenye anaweza simama mtongoze.
Gloria Orwoba ni msichana mdogo ndugu yangu.
Orwoba msichana mdogo wapi? Na hata ukiangalia ile sura ishachapa. Ule nyanya mzee. Ukiangalia matiti na matiti kubwa kama fenesi za Uganda. Ukiangalia matako zimejaa tu maji. Utatuambia nini? Huyo Gloria Orwoba tunakwambia wachana na Raymond Omollo vile matako zimeachana. Wachana na yeye na umheshimu vile unaheshimu sura yako wakati unaenda kupaka makeup. Umheshimu wewe. Tunakwambia utaheshimu Raymond Omollo. Raymond Omollo si rika yako. We ni nyanya mzee. Fuata wazee. Wewe unanuka harufu ya uzee. Unanuka harufu ya uzee maana wewe ni mzee. Wewe ni nyanya mzee, unanuka harufu ya uzee. Wachana na Raymond Omollo. Tunakuambia hivi. Haitabaki ati kila saa ati sasa saa hii ukimaliza Raymond Omollo nani mwingine unaendea? Tena mwingine utaendea ni nani? Kumaanisha wewe umekuwa ule shetani. Wakati Lucifer alifukuzwa mbinguni, alianguka na malaika zake. Sasa unafikiri utaanguka na Raymond Omollo? Uanguki na yeye. Anguka peke yako na mashida zako. Na kikuramba, rudi kwa bwana yako. Toka enda Ghana huko. Wacha kuja kwanza kusumbua watu wenyewe hapa Kenya. Wacha kuja kuchafua. Unataka kuharibia Raymond Omollo, hata kama hata msupa wake akiona ataanza kusema hey, kwani huyu mnyanya mzee anataka aje? Wacha tukwambie Gloria Orwoba, mimi nakuonya na nakuonya na iwe mwisho. Nisikupate ati unaenda kuongea vibaya kwa Raymond Omollo. Utajua kwa umbwa ni nje. Thank you.